Faida kwetu sisi kwa maana ya kwamba wanatutambua kwamba wanaleta kwa ubora na sasa kuhakikisha kwamba nchi zake zinacheza huko. Sasa sisi kazi yetu ni kuvitunza hivi viwanja. Sio unaingia katika viwanja wewe kazi yako na kufanya uharibifu tu, wakati wenzako mataifa mengine makubwa mengi viwanja
Wewe mwenyewe Mtanzania kuvitunza vile inakuwa shida mpaka uchukue bunduki ya kazi gani?
Ipo katika uwanja wa Benjamin Mkapa,
Yule kitu cha kukaa
amesimama pale juu.
Moja tu.
Tubadilike, ndio viwanja vyetu hivyo, faida ni yetu wenyewe. Kwa hiyo tubadilike, kusema kweli, ndugu zangu mnaotusikiliza, tubadilike. Tukienda viwanjani tukae kwa mujibu wa taratibu waliowepo. Kama ni kukaa kwenye viti tukakaa, sio kusimama. Kama kusimama, simama pembeni ya kiti, yaani acha kiti, simama katikati ya hizi ngazi ngazi za simenti, simama, rukaruka unavyotaka, lakini sio juu ya kiti. Juu ya kiti unasimama huko, wewe umekuwa Morrison. Morrison anasimama juu ya mpira, wewe unasimama juu ya kiti, umekuwa Arnold. Hatari. Kuna haja ya kutunza hii miundombinu yetu wenyewe. Hakuna mwingine atakaye kuja kututunzia hapa kusema kweli. Kwa hiyo sisi kazi yetu kukumbushana tu kwamba jamani, hii ni mali.